CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Riziki Pembe Juma, amewataka maafisa wakaguzi na askari wa Jeshi la Polisi kuimarisha amani na usalama kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ili uchaguzi huo ufanyike katika hali ya utulivu. Akizungumza katika hafla ya utoaji wa elimu kwa mtandao wa polisi wa wanawake pamoja na kuwaaga askari wa kike 27 wanaostaafu kazi huko ukumbi wa Chuo cha Polisi Zanzibar, amelipongeza Jeshi la Polisi kwa kuanzisha na kuendeleza mtandao huo.
Tuendelee kudumisha amani na umoja wa nchi yetu. Umoja wetu huko nje, manake ndani ya jeshi, lakini nje ya jeshi sisi tunaishi na raia. Tuambieni kwa lugha ambayo watakuwa wanatuelewa athari ya kukosa amani kwenye nchi yetu. Na hii mkisema watu wanakueleweni sana, lakini mkisema mkiwa raia, yani kwa maana mkiwa kwenye sehemu ya jamii, lakini hata mkiwa kwenye nguo zenu za kiaskari, kuendelea kuhubiri swala zima la amani na utulivu. Kama kuna raia ambaye yeye haelewi maadili yake, kama raia anapaswa kufanya nini katika kulinda amani ya nchi yetu? Tusiruhusu mtu mmoja atetereshe amani ya nchi yetu. Na niombe sana raia wenzangu, tuendelee kulinda amani ya nchi yetu. Kupitia sera ya maendeleo ya jinsia, wanawake na watoto ya mwaka 2000, nimefurahi kwamba katika jeshi la polisi limeweza kutekeleza kwa ukubwa kwa kuongeza idadi ya wanawake jeshini pamoja na kuwaweka katika ngazi ya maamuzi. Hongereni sana. Na hii kamishna, ni kwamba tunapozungumza ile 50 kwa 50, hatuna maana tunataka na sisi wanawake lazima tukachimbe makaburi ama tuende tukabebe makabati yale ya kilo 100, lakini tunazungumzia kwenye masuala yote ya maendeleo, maana tuwe tuna ule usawa wa kijinsia kuzingatiwa. Kwa hiyo kama jeshi la polisi mmeweza kufanikiwa katika hili, niseme hongereni sana.
Hapa Kamishna wa Polisi Zanzibar CP Kombo Hamis Kombo naye akawataka askari hao wa kike kuendeleza umoja na mshikamano ili kuimarisha mtandao huo wa polisi wa wanawake.
Kwa hivyo kuwepo kwenu nje, muwe mabalozi, najua ni mabalozi wazuri, kwa hivyo muendeleze kuwa mabalozi wazuri. Chochote ambacho kitakuwa kinaendelea, ukiacha kwa kipindi hichi cha uchaguzi, lakini hata huko tunapokwenda tunaishi katika jamii. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yanatokezea kule, msisite kutuambia, au mtapotuona tunakwenda hivi tunatoka nje ya njia, vile vile msisite kutuambia, kwa sababu unapokaa nje unasikia, unaona na kuwasikia mengi.
Mwenyekiti wa mtandao wa polisi wa wanawake, mratibu mwandamizi wa polisi SSP Pili Phobius akaeleza lengo la kuanzishwa kwa mtandao huo wa polisi wa wanawake.
Lengo kuu la mtandao huu ni kutuunganisha sisi wanawake tulioko ndani ya Jeshi la Polisi ili kuwa na jukwaa la kujengeana uwezo katika kuongeza ufanisi wa majukumu ya kazi ndani na nje ya nchi, kuhamasisha haki na usawa wa kijinsia ndani ya Jeshi la Polisi na kuelimisha jamii kuhusu makosa ya ukatili wa kijinsia. Mheshimiwa mgeni rasmi, mtandao huu wa polisi wanawake umefanikiwa kupata mafanikio kadhaa yakiwemo ya uanzishwaji wa dawati la jinsia na watoto, yani Police Gender Desk, ambalo mpaka sasa bado linalelewa na mtandao huu. Mtandao wa polisi wanawake hoye!
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Zulefaisa Suleiman.